Kaimu mwenyekiti wa kamati hiyo Hussein Ibrahim Makungu ametoa ushauri huo mara baada ya kikao cha kawaida kati ya kamati hiyo na watendaji wa taasisi za Wizara ya Ardhi kilichofanyika huko Gombani Chake Chake Pemba. Amesema utendaji kazi kwa watendaji wa ofisi hiyo ikiwemo wizara umekuwa mgumu kufuatia kukosekana kwa usafiri, hasa ikizingatiwa kazi nyingi na taasisi hizo zinahusu ufuatiliaji.
Changamoto nyingi, hasa swala la usafiri kufika sehemu husika inakuwa vigumu. Unakuta watendaji wanafia kutumia usafiri wao, saa ingine inakuwa Vespa au Honda inakuwa ndogo au gari inakuwa ndogo, haikidhi ile mahitaji ya njia. Kwa hivyo nikiomba serikali swala la usafiri hasa kwa upande wa Pemba liangaliwe sana, ili waweze kufanya kazi zao vizuri na kwa muda mfupi, kwa sababu bila usafiri maeneo hasa jiografia ya Pemba ilivyo, kutoka Wete kwenda Chake Chake, Chake Chake kwenda mkoani, kwenye maeneo haya inachukua muda sana bila usafiri. Kwa hiyo niombe sana haya mambo niliyozungumza tuyafanyie kazi kwa haraka ili tuweze kupiga hatua na maendeleo katika nchi yetu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makaazi Juma Makungu Juma na katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Mngereza Mzee Miraji wamesema wamezipokea ushauri na maelekezo kutoka kwa wajumbe wa kamati na wataufanyia kazi ili kuondokana na changamoto zilizotajwa.
Tulikuwa na kamati ya Baraza la Wawakilishi ya Ardhi, Mawasiliano na Nishati, na tumepokea ushauri, maoni na maelekezo yao juu ya namna ya kufanya kazi vizuri zaidi kwa ajili ya maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Muhimu ya Baraza la Wawakilishi. Na kwa upande wetu wizara tumewaeleza changamoto nyingi za ardhi ambazo tunakabiliana nazo na namna ambayo tunazipanga. Miongoni mwa mambo ambayo tunataka kuyafanya kuzitatua hizi changamoto ndani ya muda mfupi ni swala zima la kuwahusisha wadau wa maendeleo katika kupata fedha za haraka katika kutekeleza majukumu yetu, ikiwemo ununuzi wa vifaa, mifumo ya kisasa kwa matumizi ya ardhi na vile vile nyumba za makazi ya bei nafuu.
Taasisi zilizoshiriki kwenye kikao hicho ni Kamisheni ya Ardhi, Bodi ya Wakandarasi, Shirika la Nyumba, Mtathmini Mkuu na uongozi wa wizara wakiongozwa na naibu waziri. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.